Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii Fungu la Kukosa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin. Msimulizi naitwa Anko_J. Simulizi hii utaipata yote kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi inapatikana ndani ya SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Ipakue sasa ili ufaidi simulizi kede kede. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Zakaria pamoja na mama yake bila kumsahau mzee Matipwili wakiwa wanaelekea nyumbani kwa baba yake na Nusrat. Je, watafanikiwa kumrudisha Nusrat mikononi mwa Zakaria? Lakini pia kwa upande wa Rehema, alikuwa kule kwenye kiringe cha babu Mkalia Mboga. Nini kilichojiri huko? Basi tuungane wote kwa pamoja katika sehemu hii ya 11. Karibu. Rehema alijikuta akiyatoa machozi baada ya kumwona binti yake anayekifakamia chakula akiwa ameketishwa kitandani, huku miguu yake ikiwa imepanuliwa akichezewa nyeti zake. Aliyekuwa akichezea nyeti hizo wala hakuwa mwingine bali ni yule msaidizi wa babu Mkalia Mboga aliyeamrishwa ampatie chakula. Hakuwa akikichezea kwa kawaida, alikuwa akikisugua juu juu za nyeti hizo pasipo kuingia ndani kwa kutumia dubwasha lake lililokuwa limesimama pima. Unamfanya nini mwanangu? Rehema alizungumza kwa jazba huku akiuelekea mgongo wa yule msaidizi wa babu Mkalia Mboga kwa lengo la kuuvamia ili asiushambulie mwili wa binti yake. Rehema alijikuta akienda moja kwa moja kitandani na kufikia tumbo, akidondokea kitandani hapo kwa staili ya kifudifudi. Alijigeuza kwa mshangao Rehema huku akizitoa pumzi juu juu kutazama nyuma. Hola, si yule msaidizi wa babu Mkalia Mboga, wote hawakuwepo ndani humo. Alijiona peke yake ndani humo Rehema. Rehema alianza kuhema kwa kasi huku woga na hofu vikimkamata ndani ya chumba hicho alichomo ndani yake. Hapo ndipo ile kauli aliyoipokea kutoka kwa babu Mkalia Mboga ilianza kuzunguka kwenye kichwa chake kwamba huzuni, mshtuko na hofu havitakiwi kwenye chumba hicho. Alitoa sauti ya mshtuko sana Rehema, huku akiunyanyua mkono wake wa kuume na kuziba kinywa chake. Alijua amefanya kosa na aliwaza pengine huo ulikuwa ni mtihani tu kwake na haikuwa kweli kama alivyokuwa akiona. Rehema alijitoa pale kitandani upesi sana na kukimbilia pazia alilokuwa akiliona pale alipokuwa ameingilia. Ghafla Rehema alijishtukia amejigonga kabla ya kudondoka chini na kufikia makalio yake. Puu. Akajikusanya na ndipo uso wake akatazama kwenye lile pazia ili kufahamu ni kipi kilichokuwa kimemgonga. Wala hakufahamu, maskini ya Mungu. Rehema alibaki amegandisha macho yake pale alipokuwa akiliona lile pazia jekundu lililokuwa likining'inia. Bado mlango ulikuwa ukionekana. Rehema alijinyanyua tena na kuanza kutembea kwa utaratibu kabisa ulioambatana na umakini kuelekea mlango ule ambapo pazia lilikuwa likining'inia. Akaufikia na kusimama hatua chache kutokea mlango huo. Akaunyanyua mkono wake wa kuume taratibu kabisa kupeleka mlangoni hapo ili aliguse lile pazia, ikiwa ni katika hatua za kuchunguza kipi kilichomgonga kabla ya kudondoka. Ile mkono huo unakaribia kuligusa lile pazia jekundu. Ubapa wa panga sio ubapa, kofi sio kofi, mkanda sio mkanda. Alipokea maumivu yaliyofanana na kutandikwa na vitu hivyo nilivyokuambia hapo, vilivyoambatana na mlio wa mcharazo uliopokelewa vyema na masikio yake. Rehema ilibidi arudishe upesi mkono wake nyuma na kuanza kuugulia maumivu hayo huku akirukaruka kuupoza mkono huo. Maumivu makali ndio alikuwa akiyapokea muda huo. Rehema alitulia na kuanza kuukagua mkono huo ambao bado ulikuwa ukiendelea kuyapokea maumivu yale. Ndipo alipokutana na uvimbe mkubwa uliotawala mkono wake huo, uvimbe ambao ulifanana na kuumwa na mdudu ama kutambuliwa na mti wa muwasho maarufu upupu. Rehema alianza kulia huku akiutazama mkono huo ambao ulikuwa ukiendelea kuyapokea maumivu makali sana. Rehema ilibidi aanze kuomba msaada chumbani humo.
Akaita msaada, jamani, msaada, msaada. Rehema alipiga kelele za kuomba msaada huku akilia, lakini maskini kelele zake zilienda bure kabisa. Hakuna aliyejibu wala kuja kutoa msaada. Alilia mpaka kahisi machozi na sauti vimeisha kwa wakati mmoja. Alichoamua kufanya Rehema ni kujiketisha sakafuni katika moja ya pembe ya chumba hicho, huku akiwa amepakata mkono wake ambao kwa wakati huo ulikuwa haujiwezi kabisa kwa lolote. Aliketi hapo Rehema akiendeleza kulia kwa kwikwi bila sauti kutoka zaidi ya machozi tu. Aliendelea kuketi mahali hapo Rehema hadi alipoanza kulipokea giza taratibu kabisa. Giza hilo lililokuwa likiufukuza mwanga na hatimaye giza kamili likatawala kwenye iko chumba. Giza ambalo halikumpa hata nafasi ya kutazama chochote na kukiona. Alibaki humo akiendelea kuyapokea maumivu hayo Rehema, huku asifahamu ni namna gani ya kufanya kuweza kuchomoka ndani ya chumba hicho. Hakutaka tena kujaribu kuufuata mlango ule, alihofia kupoteza kabisa mkono wake na kiungo kingine cha mwili wake. Kwa upande wa Zakaria, yeye pamoja na mama yake na mzee Matipwili walifanikiwa kuwasili nyumbani kwa mzee Mtandika, baba yake na Nusrat. Waliketi sebuleni walipokuwa wamekaribishwa na Bi Msando. Bi Msando ni mama mzazi wa Nusrat waliyemkuta ndani humo. Baada ya salamu na ukimya wa muda mrefu kutawala, wakipata vinywaji walivyokuwa wamekaribishwa, ndipo mama Zakaria alianzisha mazungumzo kumwelekeza mama Nusrat aliyekuwa ameketi kwenye moja ya sofa sebuleni hapo. Za siku nyingi Mwile. Nzuri Mwile. Na siku nyingi kweli kweli. Mwenzangu, lakini si salama. Tunashukuru sisi hapa nyumbani salama, sijui huko mlipotoka. Mumeo mzee Sindili hajambo? Hajambo kabisa. Alitaka aje na yeye, sema tu kazi kazi nyingi, si unajua tena vuli hii anaandaa mashamba. He, kumbe. Bwana. Walibaki kimya, wakawa na tabasamu tu, huku wageni hao wakifakamia vyakula walivyokuwa wameletewa. Mara ghafla, sauti ya mtoto mdogo ikasikika sebuleni hapo na kumfikia kila aliyepo hapo. Zakaria kamoyo kake kakamripuka baada ya sauti hiyo. Hisia ya kwamba huyo ni mtoto wake zikasambaa kwenye kichwa chake, hasa baada ya kukumbuka kwamba mkewe Nusrat alikuwa akihudhuria kliniki mara kadhaa walivyokuwa pamoja. Aligeuza uso wake kumtazama mama yake, lakini mama yake hakuonyesha kumtazama. Macho yake yeye yalikuwa kwa Mwile mwenzie, yani mama yake Nusrat. Ameshaamka jamani, Alizungumza Bi Msando, mama yake na Nusrat, huku akijiinua pale alipokuwa ameketi na kuanza kuzipiga hatua kuelekea upande wa vyumbani. Mama Zakaria alimgeukia kijana wake Zakaria. Atakuwa mjukuu wangu huyo, alizungumza mama Zakaria kwa sauti ya kunong'ona, huku akiacha tabasamu fulani hivi la kishambenga. Zakaria yeye alibakia na userious katika uso wake, wakati mzee Matipwili naye akilijenga tabasamu usoni mwake. Punde mama yake Nusrat, Bi Msando, alirejea akiwa amembeba mtoto mdogo kwa kumlazia kifuani kwake. Wote walinyanyua macho yao kumtazama yeye. Mama Nusrat aliketi pale alipokuwa amenyanyuka awali. Babu, umeamka eh? Nini sasa, njaa ama? Alizungumza mama yake Nusrat kumwelekezea mtoto huyo aliyekuwa akimweka vyema katika mapaja yake, huku akimfunika funika na nguo nzuri sana mara baada ya kuonyesha kulia fulani hivi. Huyo mtoto wa nani tena? Mama Zakaria alihoji huku macho yake yakiwa bado amegandisha kwa mama Nusrat, Bi Msando. Huyo mjukuu wangu, mtoto wa Nusrati. Moyo wa Zakaria ukamripuka kwa nguvu pa kabla ya kutulia na kuanza kudunda polepole mara mfululizo. Akauinua mgongo wake kutokea kwenye kiti hicho alichokuwa amekalia alipokuwa ameuegemeza na kujiweka sawa, macho yake akiyatazamisha kule alipoketi mama mkwe wake aliyekuwa akibembeleza mtoto.
Nusrat mwenyewe yuko wapi? Mama yake Zakaria akalitupia swali hilo kumwelekezea mwile mwenzie. Yupo kazini. Kwa hiyo huyo hanyonyi tena au? Ah, maziwa yake yanamsumbua, yanatoka kidogo sana, hivyo anatumia maziwa ya kopo mara nyingi. Poleni aise. Zakaria akataka afunue kinywa chake kuzungumza, lakini ghafla mlango wa kuingilia sebuleni hapo ukafunguliwa. Wote waligeuza macho yao kutazama kule mlango ulipofunguka. Zakaria akajikuta akipatwa na simanzi kali sana baada ya macho yake kumwona Nusrat akiwa ndiye mfunguaji wa mlango huo baada ya kuzama ndani. Nusrat yeye hakuwa bize kutazama wageni waliopo mlangoni hapo, maana mtu wa kwanza kumwona ambaye alikuwa uelekeo wa karibu yake alikuwa ni mzee Matipwili, ambapo alimpotezea baada ya kumwona hamfahamu. Alifunga mlango huku uso wake na akili yake vyote vikielekea kwa mwanae aliyekuwa amepakatwa na mama yake mzazi. Oh, babangu. Ah, nilikuacha baba eh? Nani? Mama yako mbaya huyu jamani. Alijizungumzisha vile Nusrat akimwelekea mwanae kule alipoketi kwa mama yake, huku akipita karibu kabisa na alipoketi Zakaria na mama yake bila hata kuwatazama wala kuwatambua. Alifika pale alipoketi mama yake na kujikalisha katika mkono wa sofa aliyokuwa amekalia mama yake, huku akijiandaa kumpokea mtoto. Alimpokea na kumkumbatia katika mikono yake huku akicheza cheza naye. Zakaria bado alikuwa ameyagandisha macho yake kumtazama Nusrat ambaye kama kawaida yake alikuwa katika mavazi ya stara kweli kweli. Hata mama yake Zakaria pia alibaki akimkodolea macho Nusrat, ambapo moyoni alikuwa amempenda sana tangu mara ya kwanza alipomwona, ambapo tofauti na ilivyokuwa kwa Rehema ambaye zilikuwa haziivi tangu mara ya kwanza kuishi pamoja. Sindo Nusrat bana akanyanyua uso wake ili awasalimie wageni waliomo ndani humo. Nusrat aliyatoa macho yake kwa mshtuko, alimanusura moyo wake uchomoke kwa presha aliyoipata baada ya kugongana macho yake na Zakaria. Mama, aliita Nusrat, akajiinua na ndipo akasimama huku kijasho chembamba kikiusabahi uso wake. Mama yake alimgeukia na kumtazama Nusrat. Mimi naenda ndani mama, alizungumza Nusrat huku akigeuka tayari kuanza hatua kuelekea chumbani. Hebu subiri kwanza, si umeona wageni? Ah, hapana mama, ngoja kwanza niende chumbani, alijibu Nusrat huku tayari akiwa ameshazianzisha hatua kuelekea chumbani huko alikokuwa amekusemea. Alimwacha mama yake akimtazama pasipo kuongezea neno lolote lile. Zakaria aligeuza uso wake kumtazama mama yake. Mama. Abe mwanangu. Yule si Nusrat mke wangu? Ndiyo. We, ishia hapo hapo. Tena ngoja nikusimamie vizuri wewe. Kabla mama yake Zakaria hakumaliza ile sentensi yake, masikio yao yakapambana na sauti ya Bi Msando, mama yake Nusrat, aliyezungumza huku akisimama na kuifunga vyema kanga yake mwilini. Alijisogeza na kusimama karibu kabisa na alipoketi Zakaria na kuanza kuzungumza kwa sauti ya kubwata huku akigonga-gonga viganja vya mikono yake, ambavyo kimoja alikunja ngumi na kingine aliweka bila kukikunja. Alikitumia kiganja kile alichokikunja ngumi kwa kupiga-piga juu ya kile ambacho hakukunja. Yaani nilikuwa na kusubiri kwa muda mrefu uzungumze huo upuzi wako ulikuwa unazungumza. Umemhitaji mwanangu? Alizungumza mama Nusrat huku akiwa ameshika mikono yake kiunoni mwake. Tena koma, yule sio mkeo tena. Ulimpa talaka akiwa na ujauzito. Tukahangaika kulea ujauzito mimi na baba yake mpaka akajifungua. Sasa leo unataka useme nini? Mpaka mtoto anazaliwa bado tu unasabia ni mkeo? He, hapa sitaki utani na upuuzi usio na maana. Sijui tumeelewana kijana. Hata mzee Matipwili pamoja na mama yake Zakaria walipokuwa wakimkatisha kwa kumuita ili wazungumze taratibu, hakuonekana akisikia. Aliendeleza mwendo wake. Hakika huyu mama alichefukwa. Tena kama mmekuja hapa kwa lengo la kumfuata mwanangu na mjukuu wangu, andikeni mmeumia. Hamna mtoto hapa, hamna mke hapa. Mwanangu ameshachumbiwa. Muda mchache ujao ndoa yake inasimama tena kwa uwezo wa Mungu.
Ghafla mlango wa kuingilia sebuleni hapo ulifunguliwa kwa jazba kweli kweli. Hapo ndo ikawa afadhali kwa kikomo cha kichambo alichokuwa kikipokea Zakaria kutoka kwa mama mkwe wake wa zamani. Mzee Matindika ndiye aliyeleta utulivu na nidhamu ndani humo mara baada ya kuingia na kusimama mlangoni, akiangazangaza macho yake sebuleni hapo mara baada ya kufungua mlango. Vipi, kuna nini? Mbona tangu huko nasikia kelele kelele tu? Nini shida? Alihoji baba yake Nusrat akiwa ameikunja sura yake, akimtazama mkewe baada ya kutambua uwepo wa ukosano wake. Mama yake Nusrat alibaki kimya, aliinamisha uso wake chini kabla ya kumsogelea mumewe huyo na kumpokea kifuko kidogo kilichokuwa kimeshikiliwa mkononi mwake. Akaichukua kimya kimya na kuelekea nacho upande wa vyumbani. Alipita katika chumba kinachotumiwa na binti yake. Alitaka kupita lakini akasimama kabla ya kuamua kuufungua mlango wa chumba hicho na kuingia ndani. Alimkuta binti yake Nusrat ameketi kitandani huku akilia, wakati mtoto akiwa amempakata kwa mikono yake akiendelea kumpatia huduma ya lishe iliyokuwa kifuani mwake. Mama Nusrat alisimama kwa muda pale mlangoni akimshangaa binti yake Nusrat huyo kwa namna alivyokuwa akilia. Alianza kuzipiga hatua kumsogelea binti yake pale kitandani. Alipomfikia, aliketi kando yake ya kitanda hicho. Alimtazama kwa muda kidogo kabla ya kuanza kumwongelesha. Nusrat. Nusrat alipogeuka na kujikuta uso wake ukitazamana na mama yake, akaongeza kasi ya kulia. Mama Nusrat alimsogelea na kukisogeza kichwa cha Nusrat begani mwake kabla ya kukilaza. Alikilaza huku akikichezea kichwa chake ambacho bado kilikuwa kina ushungi. Mwanangu, bado unampenda yule kijana? Alihoji kwa sauti iliyojaa upole, ukali wote ukiwa umeyeyuka kutokana na hali aliyomkuta nayo binti yake Nusrat. Mama, unajua jinsi gani kabisa nilivyotaabika kumtoa Zakaria ndani ya moyo wangu. Unajua fika ni maumivu kiasi gani mama niliyokuwa nikiyapitia kipindi chote cha ujauzito wangu. Mama, naumia mama. Naumia nikikumbuka. Mama yake Nusrat alitaka kuzungumza lakini aliisha njiani wakati Nusrat akiwa anaendelea kuzungumza. Mama, naumia sana kumkosa Zakaria. Mwanaume niliyempenda kwa moyo wangu wote. Mwanaume niliyeamua kumzalia mtoto huyu wa kiume. Ni kumbukumbu tosha inayoishi ndani ya moyo wangu mama. Alikatisha kauli yake ya mwisho kwa kilio ambacho safari hii kilikuwa kikubwa zaidi ilivyotarajiwa. Mama yake Nusrat alipata kibarua cha kumbembeleza kwa kumpigapiga mgongoni. Nusrat. Ape mama. Nyamaza basi mwanangu, tuzungumze. Mimi nahitaji kukusaidia mwanangu. Nusrat aliacha kulia na kubaki akizivutavuta tu kamasi kwa ndani ya tundu za pua lake. Mama yake aliendelea kuzungumza. Mwanangu, nahitaji kufahamu, ni bado unampenda Zakaria ama upendo umeisha? Bado hujanieleza chochote zaidi ya kutoa tu maelezo marefu kama ambayo hata hayajawa na msaada kwangu. Je, unampenda Zakaria? Mama, alisema Nusrat huku akijinyanyua kichwani mwa begani mwa mama yake na kujiketisha sawasawa pale kitandani. Aliugeuzia uso wake usoni mwa mama yake na kusababisha macho yao yagongane. Na kusikiliza binti yangu. Mama, unajua fika namna Zakaria alivyonifanyia. Amenipa talaka pamoja na maneno machafu mbele ya Maua. Tena amenipa talaka wakati nikiwa na mimba ya huyu mwanangu. Mtoto kaishi kwa miezi takribani 6 kama si 7 nje ya malezi ya babake. Mama, nawezaje kusema nampenda Zakaria? Nawezaje mama?
Nawezaje? Kwa hiyo humtaki tena? Haumtaki tena Zakaria? Sina kuuliza wewe. Unajua ni bora useme ukweli ili tujue tunafanyaje. Maana ndoa yako umeibakisha mwezi mmoja tu. Kwa hiyo maamuzi yako ambayo utakayofanya leo ndio yatakayokuwa sahihi. Ndio maamuzi yatakayotengeneza furaha ya kudumu katika maisha yako ya ndoa. Kama bado unampenda Zakaria, huu ndio muda mwafaka wa wewe kusema kuliko ukishaolewa. Hakuna nafasi ya mathana kwa mwanamke mwanangu. Hakuna hiyo nafasi. Hakuna. Nusrat alizishusha pumzi zake kwa nguvu, aligandisha uso wake akimtazama mama yake huku akishindwa nini azungumze. Moyo wake ulikiri kumpenda mno Zakaria. Tena sio kumpenda tu, bali ni kumpenda na kumpenda tena. Kikwazo kilichopo ndani ya moyo wake ni Bwana Muhammadi, daktari aliyemsaidia kumpa faraja katika kipindi chote cha mahudhurio yake ya kliniki katika hospitali iliyopo karibu na anapoishi. Tayari bwana dokta huyo alishazifikisha hisia zake za awali kabla hata hajajifungua na kumwambia kwamba anahitaji kuwa baba wa kiumbe kilichopo ndani ya tumbo hilo. Aliikumbuka sana siku hiyo Nusrat. Ilikuwa inaelekea wiki ya 26 tangu abebe ujauzito wa Zakaria. Akiwa kliniki hapo Nusrat, ambapo alienda peke yake siku hiyo. Mvua ilikuwa kubwa sana ikinyesha mahali hapo. Mvua hiyo ilishindwa kuamuru aondoke. Hivyo alibaki mahali hapo Nusrat nje ya benchi akisimama kwa kujibanza ukutani kutokana na ufinyu wa sehemu ya kujifichia mvua mahali hapo. Ndipo daktari huyo Bwana Muhammad, ambaye ndiye mhudumu wa hospitali hiyo, wakati akipita kuelekea katika chumba cha ultrasound alimuona Nusrat, ndipo akamsogelea, akamsalimu Nusrat. Kwa sababu tayari walikuwa wakifahamiana kutokana na kukutana kwao mara kwa mara hospitalini hapo, hata jina lake hakuwa amelisahau tangu siku ya kwanza kumtambua. Nusrat alivyoitwa na daktari huyo, alinyanyua uso wake na kumtazama daktari huyo Mahamud. Alimsogelea na kusimama pembeni yake. Oh, mbona unaloana Nusrat? Huoni kwamba mtoto utamloanisha pia? Aliingizia na kautani kidogo huyo Dr. Mahamud, kilichomsababisha Nusrat angue kicheko. Ilikuwa ni kawaida sana kwa Nusrat, kila alipohitaji kuondokana na stress basi alimtafuta daktari huyo ambaye alikuwa na maneno fulani hivi ya kicheshi yaliyokonga moyo wa Nusrat. Ah, Nusrat, twende huku bwana ukajifiche mvua. Basi wakaongozana wote na kuelekea ofisini, huku daktari huyo akigairisha safari yake kwenye chumba kile cha ultrasound. Sijui haikuwa na umuhimu kwa kweli, sijui. Basi huko walizungumza mengi, likiwemo swala la Bwana Muhammad kuomba nafasi ya kuingia ndani ya moyo wa Nusrat. Nusrat hakuweza kutoa majibu siku hiyo hiyo, lakini kadiri siku zilivyozidi kusogea ndivyo Nusrat alijikuta akianza kumpenda Mahamud, hasa kutokana na jinsi Mahamud alivyoongeza kumjali. Hakuwa tena na pingamizi Nusrat, alijikuta akimkubalia kijana huyo daktari. Hapo ndipo penzi lao jipya lilipoanza. Japo penzi hilo lilianza kati yao, ila Nusrat hakumruhusu Mahamud auguse mwili wake. Na kwa kuwa Mahamud mwenyewe alikuwa amelelewa katika malezi ya kidini, hilo hata alikumpa shida, alikubaliana nalo. Ingawa mwanzoni alikuwa akisumbua apewe nafasi ya kutanua njia, lakini baada ya kusomea aya kadhaa za Mwenyezi Mungu zinazokataza jambo hilo, alijikuta akilainika Mahamud na akaamua kusubiri. Na wala msikurubie zinaa, hakika hiyo ni njia mbaya kabisa kwenu. Hiyo ni moja ya aya iliyosaidia kulainisha moyo wa kijana Mahamud na kuamua kusubiri. Sijui kama alisubiri kweli au pengine alikuwa na makando kando, ila wala mimi sikupewa idhini ya kuhadithia. Lakini kwa upande wa Nusrat, yeye aliamua kusubiri kisawasawa, huku akiendelea kuomba dua pamoja na swala za kumwomba ushauri Mwenyezi Mungu juu ya maamuzi yake kama ni sahihi. Mpaka Nusrat anajifungua, aliyeshughulikia kila kitu kuanzia huduma na mambo mengine yote alikuwa ni Dr. Mahamudi. Hakika Alisimamia ipasavyo mpaka Nusrat akajifungua mtoto huyo wa kiume salama salmini kabisa. Kwa shukrani, Nusrat akaamua kumpatia mtoto huyo jina la Mahamud kama njia sahihi ya kuonyesha upendo wake kwa Mahamud pamoja na kushukuru msaada wake. Yule Dr. Mahamud alifurahi mno, hilo likaongeza upendo kwa Nusrat. Siku zikaenda. Baada ya 40, yule daktari Mahamud akaleta barua ya kumchumbia Nusrat na kujulikana rasmi sasa nyumbani kwao. Nusrat alijikuta mwenye furaha sana baada ya siku hiyo kusomewa barua na kusikia kwamba yule Dr. Mahamud ndiye alileta barua hiyo akihitaji amuoe. Japo swala hilo kwake Nusrat lilikuwa ni surprise, maana Mahamud hakumwambia kabla, lakini halikumuumiza kichwa Nusrat kwa sababu tayari moyo wake ulishampokea kijana Mahamud na kumsukuma nje kijana Zakaria. Ingawa naye Zakaria aliendelea kuwemo moyoni mwake, lakini hakutaka bahati hiyo ipite hivi hivi. Wenyewe wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Sasa ndio hapo Zakaria karejea. Bila kuzungumza kilichomleta, tayari Nusrat alishatambua ujio wake. Nusrat alitambua ujio wa Zakaria kwa sababu siku kadhaa nyuma zilizopita alikuwa akioteshwa ndoto inayorudia rudia ikimhusisha Zakaria ambaye anaomba msamaha huku akijigaragaza na kulia. Hapo ndipo Nusrat njia panda yake ilipoelemea, huku kijana Mahamud aliyeonyesha kumjali na kumpenda alishatoa barua na mahari alishatoa baada ya majibu kurudi. Kilichokuwa kikisubiriwa ni siku ya siku tu ifike ili mzee aje kuchukua chuma chake, lakini moyo wake mwenyewe ulikuwa kwa Zakaria kindakindaki kabisa. Ushawahi kupenda wewe kiasi hiki? Ulishawahi kumpenda mtoto wa mtu mpaka ukiwa chooni unateremsha haja, akikuita unanyanyuka humitikia, haja ikiwa hata haijakatika? Kama bado, basi huwezi kutambua hii kitu anayopitia Nusrat. Ni kitu ambayo inaondosha uhai wa wadada wengi sana, na hata wengine kufikia kurogwa kabisa ama kueuka kwa mapenzi ya Mungu. Ebu vaa viatu vya Nusrat kwa sekunde mbili tu, kisha utuandikie hapo chini kwa maandishi yako kabisa kutoka moyoni na sio kukopi kutoka kwa huyo shoga yako Mwajuma Ningibirwa hapo. La, kwa maneno yako mwenyewe utuambie wewe ndo ungekuwa Mwajuma. Ona sasa mpaka nachanganya majina. Huyu Mwajuma sijui nani amenikaa moyoni kiasi hiki cha kufanya nimchanganye na Nusrati. Huyu Mwajuma itabidi anilipe jamani. Okay, tuambie wewe ndo ungekuwa Nusrat, ungefanya nini? Ungebaki na Mahamudi wako aliyekaribu kufunga ndoa na wewe, ama ungerejea kwa mumeo na baba wa watoto wako Zakaria ili mumlee mwanenu? Wakati nikisubiri majibu yako hapo chini, ebu wacha nisikae bure. Ngoja nikuachie hapo ukiandika, mie nirudi kwa Rehema kwanza, kisha nitarejea hapa. Sasa sijui twende wote kwanza, tukirudi ndo uandike. Okay, anyway, Rehema ndani ya chumba kile alichopokelewa na giza, bado maumivu yaliendelea kuutesa mkono wake. Rehema alijikuta akilia kama mtoto mdogo, machozi ndiyo yaliyokuwa yakichafua uso wake. Kilio chake hakikuwa tu katika mkono huo, bali ilikuwa pia kikimtoka kwa ajili ya binti yake asiyejua ni wapi alipo. Tukio lile la mara ya mwisho alilokuwa akifanywa binti yake huyo bado liliendelea kutesa fikra zake. Rehema alijikuta akiita Pendo, Pendo, Pendo. Alijaribu kuita lakini wapi? Hapakuwa na yeyote wa kuitikia, angalau japo apoze maumivu ya moyo wake ya kumpotea kwa binti yake. Rehema alinyamaza kimya huku akilia kwa sauti ya chini chini. Hakuweza kutoa sauti kubwa kwa sababu tayari njaa ilishaanza kudhoofisha mwili wake. Wakati akiendelea kutoa kilio hicho Rehema, kuna sauti za hatua za mtu zilitua katika pina za masikio yake na kuzisikia zikisogelea eneo hilo. Alitulia kidogo Rehema. Hata zile kwikwi alizokuwa akiziendeleza hapo awali akazisitisha na kusikilizia kwa umakini ujio wa sauti hiyo. Kadiri dakika zilivyokuwa zikisonga mbele, ndivyo sauti hizo zilivyokuwa zinazidi kusogea kwa ukaribu kabisa. Hatimaye zile sauti zikatulia.
Zilitulia, lakini kwa namna alivyokuwa akizifuatilia tangu mwanzo, alitambua mmiliki wa hatua hizo hakuwa mbali yake, alikuwa amesimama mbele yake. Alijaribu kuunyosha mguu wake mmoja taratibu kuuelekezea mbele, akashtuka baada ya mguu wake kugongana na mguu wa mtu. Rehema akaurudisha mguu wake nyuma upesi sana. Ghafla alisikia jina lake linaitwa Rehema. Mwanga mkali wa tochi ndio uliofuatia kutua usoni mwa Rehema na kusababisha Rehema ayafumbe macho yake, kuuzuia ule mwanga katika macho yake. Rehema aliyafumbua macho yake taratibu kabisa. Hatimaye macho yote yakauzoea ule mwanga. Kitu cha kwanza kukutana na macho yake Rehema hakikuwa kingine bali ni kipira kilichokuwa kikicheza cheza taratibu taratibu huku na kule katikati ya mapaja ya mwenye jinsia ya kiume. Aliponyanyua uso wake juu Rehema ndipo alipotambua ya kwamba mmiliki wa kipira hicho hakuwa mwingine bali ni Babu Mkalia Mboga. Alishtuka Rehema kidogo baada ya kuona uso wake ukiwa katika makunyanzi ya hasira. Rehema, Babu Mkalia Mboga aliita tena kwa mara ya pili, huku ile tochi iliyokamatiwa na mkono wake wa kuume akiitua juu ya mkono wa Rehema wenye majanga. Alimsogelea Rehema na kumuinua kabla ya kukamata mkono ule wa Rehema kwa mkono wake ule uliokuwa umeshikilia tochi. Aliuvuta kwa nguvu hadi ukalia. Kulia huko kwa mkono huo kulisababisha Rehema aachie yowe moja tu la uchungu, akauachia. Rehema alipoutazama hakuona tena ule uvimbe kwenye mkono wake, na alipozidi kuutazama ndivyo hata yale maumivu yakatoweka ghafla na kubaki katika hali yake ya kawaida. Nifuate, alizungumza Babu Mkalia Mboga huku akigeuka kurudi alipotokea, ambapo ndipo kule kwenye lile pazia jekundu lililousurubu mkono wa Rehema. Rehema alijinua upesi na kuanza kumfuata haraka haraka. Aliufikia ule mlango ambapo tayari Babu Mkalia Mboga alikuwa ameshapita. Alipita kwa tahadhari, lakini safari hii Rehema wala hakikumkuta kitu. Akatokea upande wa kiringe cha Babu Mkalia Mboga ambapo mara zote hufikia awapo kwenye tiba. Babu Mkalia Mboga mwenyewe ndiye ambaye alikuwa ameketi. Alipo yatazamisha macho yake upande wa ubavu wa kuume kwa Babu Mkalia Mboga, alijikuta akiupokea mlipuko fulani hivyo furaha. Hiyo ilitokana na kumwona binti yake akiwa amelala sakafuni na kufunikwa shuka jekundu, huku akizivuta na kuziingiza ndani pumzi za usingizi wenye kukoroma. Ingawa hiyo haikuwa kabisa desturi ya Pendo kukoroma, lakini Rehema wala kushtuka. Alichokijali ni yeye mwanaye yuko hai basi, na wala si kingine. Akajivuta kwa mwendo wa kuchokachoka kutokana na njaa iliyokuwa imemkunguta kisawasawa kule alipokalia Babu Mkalia Mboga baada ya kupewa ishara ya kuitwa. Alimfikia na kuketisha makalio yake sakafuni. Rehema. Abe. Kwa majira ya saa yangu kutokea mji wa kuzimu, sasa ni saa 2 kasoro usiku. Ni wakati mwafaka wa kukueleza kila kilichotokea. Kisha nitakuelekeza masharti ya kufanya ili kuweza kumrudisha mumeo. Umesikia? Rehema akatikisa kichwa chake pasipo kuzungumza kwa sababu sauti yake kugoma kutoka kutokana na njaa kali iliyokuwa ikiutafuna utumbo wake. Akakikamatia kioo pamoja na upembe katika mikono yake miwili. Akakisogeza kile kioo karibu na uso wake, kisha akauruhusu ule upembe ugonge gonge kwenye kioo kile. Baada ya sekunde kadhaa akawa akifanya kama aliyekuwa akipiga chafya hivi. Rehema muda wote huo alikuwa ametulia akimtazama tu Babu Mkalia Mboga. Akili yake Rehema bado ilikuwa tu kwenye kumrudisha Zakaria wake, huko moyoni akijiapiza safari hii atakapompata basi atajitahidi kumheshimu na kumwonyesha mapenzi moto moto ili asimkose tena kwa mara ya tatu. Babu Mkalia Mboga akanyanyua uso wake kumtazama Rehema usoni kabla ya kuanza kwa kuliita jina lake. Rehema. Rehema aliitikia kwa sauti ya chini sana. Siku ile ulifanya kama nilivyokuagiza kwenye kufukia kaburini ile dawa. Ulifanya kila kitu sahihi kabisa, isipokuwa kitu kimoja tu. Alinyamaza Babu Mkalia Mboga na kumpa nafasi Rehema ya kutafakari hicho kitu. Rehema alijaribu kukumbuka, lakini kumbukumbu ziligoma kabisa kumweleza ni kitu gani hicho alichokuwa amekosea. Ndipo Babu Mkalia Mboga akamsogezea kile kioo na kumpa akishikilie mwenyewe. Rehema alikipokea kile kioo na kukisogeza karibu na uso wake, akiyaruhusu macho yake yatazame kwenye kioo. Kioo hicho japo kilikuwa ni cha kawaida, lakini hakikuwa na sifa ya kioo cha kawaida. Kawaida kioo cha kawaida huwa kina tabia ya kuonesha taswira ya anayekitazama kioo hicho, ambapo kila alichokifanya yule aliyekitazama na taswira yake pia inafanya hivyo hivyo. Lakini kioo hicho cha Babu Mkalia Mboga alichokishikilia Rehema kilikuwa kikionyesha matukio mengine kabisa yasiyohusisha na taswira yake na kila anachokifanya. Ni kipi kilichokuwa kikionekana kwenye kioo hicho? Kaa nami wala usitoke, ni kwa sababu Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana YouTube na Instagram kwa jina la Simulizi Mix wamenipa jukumu la kukuhadithia wewe msikilizaji wetu, hatua kwa hatua, neno kwa neno. Kilichokuwa kikionekana ndani ya kioo hicho ni picha yake yeye mwenyewe Rehema akiwa makaburini pamoja na shoga yake Sikitu, wakitembea kwa hatua za tahadhari kuingia ndani ya makaburi hayo ambayo hayakuwa na ulinzi.
We Rehema, tufanye haraka haraka tuondoke, mimi nishaanza kuogopa.
Ilisikika sauti ya Sikitu akizungumza kwa sauti ya kunong'ona kutokea ndani ya kile kioo, huku akiangaza macho yake huku na kule. Rehema aliongeza umakini kutazama ndani ya kile kioo. Alimwona Rehema wa ndani ya hicho kioo akisimama kwenye kaburi moja ambalo lilikuwa na giza kidogo kutokana na mwanga uliofika mahali hapo kuwa hafifu. Akajichuchumalisha na kuanza kulichungulia kaburi hilo.
Ili
Akalitoa swali hilo akimwachia Sikitu aliyesimama nyuma yake akiwa na uoga kweli kweli.
We Rehema, chimba tu hilo hilo twende. Makaburi yote haya ni ya zamani. Sasa hivi hazikwi mtu hapa.
Baada ya jibu hilo, Rehema alianza kuchimba shimo karibu na kaburi hilo, upande ambao aliamini ni wa miguuni. Alifanikiwa kuchimba shimo la wastani ambalo lilitoshea kiganja cha mkono kuzama. Kisha akaitupia ile karatasi aliyokabidhiwa na Babu Mkalia Mboga na kuanza kuzungumza kwa siri yake, huku midomo tu ndiyo ilionekana ikicheza cheza. Baada ya muda akalifukia lile shimo na kuziruhusu pumzi zake zitoke nje kwa nguvu, mara baada ya kuwa amezibana kwa muda mrefu kweli kweli. Alipomaliza kufukia shimo hilo, akageuza uso wake kumtazama shoga yake Sikitu, akajikuta wakifurahi huku wakigonganisha viganja vya mikono yao. Hao wakaondoka zao. Ghafla ile picha kwenye kioo ikatoweka. Kilichokuwa akikiona Rehema tena kwa muda huo ni taswira yake tu ya kawaida. Akanyanyua uso wake kumwelekezea Babu Mkalia Mboga. Imekata, alizungumza kwa sauti ya utulivu sana Rehema kumwelekeza Babu Mkalia Mboga. Babu Mkalia Mboga akanyosha mkono wake kukiomba kioo hiko. Rehema akampatia. Akakiweka usawa wa uso wake na kuanza kukitazama kwa umakini, huku akifanya kama awali, kama vile anapiga chafya iliyotokea puani. Akautazamisha ule upembe kwa mara nyingine juu ya kile kioo. Taswira ya tukio lingine likajitokeza ndani ya kile kioo. Akampatia Rehema aendelee kutazama. Rehema akakipokea kile kioo na kugandisha macho yake. Rehema alishangaa kuona taswira ya mama mkwe wake pamoja na mwanaume mwingine asiyemfahamu wakitokea kwenye lile lile kaburi alilotoka kufukia lile karatasi. Naam, alikuwa ni mama yake Zakaria pamoja na mzee Matipwili, ndio waliokuwa wakionwa na Rehema katika kioo. Wote walikuwa wamejifunga kaniki katika miili yao. Mama Zakaria alikuwa ameshikilia tochi mikononi mwake, huku mzee Matipwili akiwa na kichetezo kilichokuwa kikifuka moshi pamoja na usinga uliotokana na mkia wa mnyama mwenye rangi nyeusi. Walionekana wakizipiga hatua kulisogelea kaburi lile lile lililotoka kufukiwa kile kikaratasi na Rehema. Rehema aliendelea kutazama kwa umakini huku mapigo ya moyo wake yakienda mbio kweli kweli. Aliendelea kutazama mpaka aliposhuhudia kile kikaratasi kilichofukuliwa na mzee Matipwili. Hapo ndipo taswira ile ikapotea na kurejea taswira yake ya kawaida ndani ya kioo hicho. Wakati akishangaa asielewe nini kilichotokea, alipokea kicheko kutoka kwa Babu Mkalia Mboga. Alishtuka kidogo Rehema na kufanya amtazame. Kicheko kile cha Babu Mkalia Mboga hakikudumu sana, kikakatika. Kisha Akanyosha mkono wake kumwelekezea Rehema akikiomba kile kioo. Rehema alimkabidhi babu kile kioo akimtazama kwa macho yaliyobeba maswali rukuki yenye kukosa jibu. Ni kwamba babu huyo alipokea rushwa ama vipi? Iweje kikaratasi alichomwambia kuwa akikifukia hakitoonwa na mtu mwingine yoyote mpaka yule aliyezikwa ndani ya kaburi atakapofufuliwa? Leo hii akione kikiwa kimefukuliwa, alibaki njia panda Rehema. Alishtuliwa katika mgandamizo huo wa maswali na sauti ya babu Mkalia Mboga iliyoita jina lake. Rehema alinyanyua uso wake aliyokuwa ameuinamisha chini akamtazama babu Mkalia Mboga.
Rehema, kosa ulilolifanya la kwanza ni kwenda na mtu makaburini badala ya kwako peke yako kama ilivyotakiwa. Si unakumbuka hata kipindi na kupatia dawa tulikuwa wawili tu humu. Yule mwenzio nikamtimua, unakumbuka?
Rehema akatikisa kichwa chake kuonyesha amekumbuka.
Sasa ikawaje tena ukaenda na mtu mwingine makaburini?
Rehema hakuwa na la kujibu. Alinamisha kichwa chake chini, maskini ya Mungu. Akainulishwa kichwa hicho baada ya babu Mkalia Mboga kuendelea kuzungumza. Akagandisha macho yake akimtazama huku masikio yake akisikiliza kwa umakini anachokisema babu huyo.
La pili ulilokosea Rehema ni kutembea na wanaume wasio walengwa kwa kutumia kifaa ambacho kilikuwa kikiendeshwa na mizimu. Hili ni kosa kubwa sana, na unaweza kusema la kwanza ndo hili, kwa sababu mizimu ilikasirika ikaacha tena kukutetea, kwa maana hata wale walioenda kufukua kaburi ikawa rahisi kwao kufanya hivyo, kwa sababu mizimu ilishaliachia eneo lile.
Babu Mkalia Mboga alinyamaza na kubaki ameganda akimtazama usoni kwa sekunde kadhaa Rehema kabla kuendelea kuzungumza.
Dawa zangu mimi huwa ni za uhakika na kwa ajili ya lengo maalum. Ungekuja basi useme kwamba unataka dawa ya kuwavutia wanaume na sio mmoja kama nilivyokutengenezea kwa Zakaria. Mbona wanawake wenzako kibao tu ambao maisha yao yametegemea nyuchi zao, wanakuja hapa na ninawapa dawa safi tu ya kumvuta kila anayewaingilia na si mmoja. Nawe ulitakiwa ufanye hivyo tangu awali.
Akatulia akiyaruhusu mafunda ya mate yapite kwenye koo lake huku akimtazama Rehema usoni. Rehema hakuwa na la kuongea zaidi ya kubaki kimya kama bubu. Babu Mkalia Mboga akaendelea kuzungumza.
Rehema, umejiingiza katika vita kubwa sana, vita kubwa mno.
Rehema aliyatoa macho yake kwa mshangao baada ya kusikia neno amejiingiza katika vita kubwa. Moyo ndo kiungo chake pekee katika mwili wake kilichokuwa kikizungumza. Kilikuwa kikizungumza kwa kudunda dunda kusiku kwa kawaida, kutokana na hayo alikuwa anayesikia kutoka kwa babu Mkalia Mboga.
Rehema, mama mkwe wako ndiye ameamua kupambana na wewe kwenye hii vita, na ili uwe salama basi ni lazima uishinde. Mama mkwe wako ameamua kumtumia mganga wa kijijini kwao kurudisha kumbukumbu za kijana wake Zakaria, ambazo awali kwa kutumia ile dawa nilimfunga na kumfanya asikumbuke chochote. Hii ni baada ya kufukia ile karatasi. Ile karatasi ndio ilimpotezea kumbukumbu Zakaria baada ya wewe kufukia. Lakini sasa Zakaria amerejea katika hali yake ya kawaida kwa msaada wa mama yake mzazi. Na hivi tunavyozungumza wapo nyumbani kwa mtalaka wake wanazungumza kwa ajili ya wawili hao kurudiana.
Moyo wa Rehema ukafanya mara moja tu kwa nguvu pa, na kisha zile pa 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 za chini chini ziliendelea, akajikuta akizibeba hisia za kilio. Babu, nisaidie babu, nisaidie babu, tafadhali nisaidie, nisaidie. Naam, Rehema alilia na kuzidi kuomba msamaha kwa babu Mkalia Mboga. Je, atasaidiwa au itakuwaje? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko_J_ pale Instagram.